Ni mwananchi uhakika.
Rangi inakuchanganya lakini.
Rangi hii rangi ya Manchester, Simba haiwezi kuwa na brandi kama hii. Hii United.
Tunaelekea dabi sasa, zimebaki siku chache sana.
Sisi hawa kwa sababu mwanzo tuliwafunga wakiwa nyumbani, hatuna shaka nao. Wanachofanya sasa hivi wao ni kupunguza idadi ya magoli tu. Hao wanakula 3 au 2 kilo safi.
Kwa nini mmewapa wazee hii mechi?
Hii mechi tumewapa wazee kwa sababu wanajua umuhimu wake kwamba sisi Yanga hawa jamaa walitusumbua sana miaka 4 hii. Waliongea sana, walitamba sana, karumbe zilikuwa nyingi, zile krrrr, nyingi sana. Lakini sasa tunaonyesha kwamba sisi tuna watu. Yanga tuna vijana, Yanga sasa hivi tumeamua tuwaachie wazee. Ile mechi iliyoisha ilikuwa ya vijana, sisi tumewachia wazee.
Sawa, wazee sitakuwa yani wazee unajua nguvu zishapungua.
Wazee unajua shughuli yao huwa haitumii muda sana. Ni kazi kidogo, nguvu kidogo, kazi kubwa. Ndio kazi ya wazee.
Mapigo ya kiutu uzima.
Mapigo ya kiutu uzima yale.
Unaambia nini wanasimba? Mbona mtaani wamepoa sana hapo hawaonekani.
Na Simba wamepoa, wanasema wanachofanya wao sasa hivi mtaani huku ni kutuomba wasiende shirikisho. Kwamba jamani, kama mlitubeba tukushuka daraja, tusaidieni na hapa. Hali yetu sio nzuri. Lakini sisi tunaweza tukafanya chochote, tukaamua kuwasaidia tu. Maana hawa ni wa kwetu, tumewatoa hapa hapa kushoto hapa hapa. Tumewatoa hapa sisi hawa. Kuna muda tuliwafunga 4 wakaenda half time hawakurudi. Sijui kama wanakumbuka.
Kwa hiyo mnyama akijichanganya anakula ngapi?
Mnyama akijichanganya hapa. Wame akijichanganya hii itakuwa ni kumwacha mke wako tu, wewe uende na mambo yako. 8. Akijichanganya hapa 8.
Sasa unasema wanapunguza idadi ya magoli, mbona nane nyingi?
Wanapambana kupunguza idadi ya magoli. Yaani wakijichanganya wa mwi 8. 8. Uhakika utanikuta hapa hapa. Utanikuta hapa hapa. Na tauli yetu hili hapa. Utanikuta hapa hapa na tauli yetu hili hapa. Hili. Utanikuta hapa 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 hapa. Hapa hapa. Hii ndio ile Yanga ya 5G ile. Hii ndio tuliweka mzigo hapa huu. Kwa watatukuta. Mimi nachoambia mashabiki wa Yanga, Jumamosi saa 9 tuwahi kwenye sehemu za kuangalia mpira mapema. Hii ngoma imeshaisha. Hao wanapiga kelele tu.
Kile dada, mke wako tu nini akusumbue? Tunamgeuza nje na ndani. Yaani lazima akalie chuma. Yaani kwanza mimi kwa maoni yangu Aziz Ki juzi kaifunga Singida. Mimi nilikuwa naomba ile goli angelitunza. Akaja akalipiga Jumamosi. Kwani kuna kumzuia Aziz Ki pale? Yaani ona uone. Yaani dada, wote wanajua. Kwanza msemaji wao mwenyewe ameshasema wanasimba wenye roho ngumu ndio waende uwanjani. Hawana imani na timu yao.
Wenye roho nyepesi wabaki nyumbani.
Yaani wenye roho nyepesi wabaki nyumbani kama huyu huyu huyu. Huyu mwenye kitambi huyu. Huyu mwenye kitambi abaki nyumbani. Wanakwenda uwanjani watakufa na pressure.
Kama hapamfai.
Yaani uwanjani ni hivi. Wanakalia chuma zingine.
Kwa hiyo wenye roho ngumu ndo wanaenda, afu wananchi ndo mnajazana.
Yaani wananchi kama kawaida. Unajua uhakika?
Tuna raha za kutosha.
Hey.
Tuna vibe ya kutosha.
Kwanza mimi zamani nilikuwa mwembamba kama wewe hivyo. Lakini Yanga. Sasa na nawili tu.
Tofautisha rais na mwenyekiti wa kitongoji. Vitu viwili. Ahmed Ally ni mbabaishaji, mtu wa kuchimba panya kule kwake, sio mwendesha mpira. Mimi nakwambia ukweli. Huyo Mangungu mwenyekiti wao alishindwa ubunge Kilwa Kaskazini. Ataweza kuendesha mnani mpira? Kwa wale ni wababaishaji tu. Kwa tuna uhakika, tunajiamini, tunaenda kumuua mnyama kama kawaida.
Ingekuwa muda wa kuwashauri ungewaambia nini?
Wao. Nikipewa muda wa kuwashauri. Sawa eh? Wamtafuta hata mwanachama wa Yanga labda awe kocha pale.
Mmoja. Mimi hapa hivi. Mtafute mimi nikasaidie.
Sawa eh? Mwanachama au shabiki awe at least kidogo, kwa sababu hata nafasi ya pili sina imani kama wataipata. Yaani ndo nakwambia, nafasi ya pili sina imani mwakani ule labda atacheza shirikisho sio mabingwa. Yangu ni hayo.
Asije akatoroka.
Haina neno. Haina tabu.